Aliwaamsha waombe wakeshe pamoja naye, wakashindwa mara tatu. Na ndio hapa maaskari walipokuja kumkamata na kumpeleka kwa Kayafa, kiongozi mwingine ambaye pia aliamua kusulubishwa kwake.
On a hill far away stood an old rugged cross.
Hapa ndipo Simoni Mkirene alipoambiwa kwa mara ya kwanza, alipoambiwa msaidie Yesu kubeba msalaba. Ilikuwa ni ndio kituo hiki hapa tuliposimama.
How I love that old cross where the dearest and died for a world of lost sinners was slain.
Inasemekana Yesu alipokuwa amekufa, mnakumbuka palikuwa na tetemeko. Kwa hiyo ile tetemeko lilifanya ufa ule ndani ndio ufa. Sababu ya kupaziba pale ni kwamba kila watu duniani walipokuwa wanakuja walikuwa wanang'ofoa kipande cha jiwe wanapeleka kwao. Kwa hiyo ikawa karibia jiwe linamalizika, kwa hiyo ikabidi waweke kioo. Hapo ndio mwisho, hamna tena kuchukua jiwe. Uguse mkono wako katika mkono wangu ili uweze kupokea nguvu ya upako kutokea mahali hapa. Endapo ugonjwa wote umekusumbua kwa muda mrefu, ninatamka uponyaji wako uje sasa katika jina la Yesu Kristo. Hali yoyote ambayo imekukabili kwa miaka au kwa muda mrefu, ninatamka uponyaji uje kwako hivi sasa katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba nguvu ya upako iweze kukufungua na kukuweka huru katika jina la Yesu. Gusa mkono wako kwenye kioo cha television juu ya mkono wangu ili uweze kupokea nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu iko tayari katika mkono huu, inakufuata mahali hapa. Dalili ya Yesu Kristo kufufuka ni kwamba nawe pia umepona, kwa sababu Biblia inasema katika Isaya 53, kwa kupigwa kwake tumepona. Mungu ametupa nafasi ya kufika hapa nchi takatifu Israel, mji wa Jerusalem, katika kaburi hili la Yesu Kristo, ili kwamba wewe pia uweze kufunguliwa kwa umbali huo. Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Imekwisha kuwa. Amen.
What a fellowship, what a joy divine, leaning on the everlasting arms. What a blessedness, what a peace is mine, leaning on the everlasting arms. Leaning, leaning, safe and secure from all alarm. Leaning, leaning, leaning on the everlasting arms. Oh, how sweet to walk in this pilgrim way, leaning on the everlasting arms. Oh, how bright the path grows from day to day, leaning on the everlasting arms. Leaning, leaning, safe and secure from all alarm. Leaning, leaning, just leaning on the everlasting arms.
Mahali hapa ninaposimama ni mahali ambapo ni jumba la ukumbusho, maeneo ya ukumbusho Jijini Yerusalemu, mahali ambapo wamehifadhi kumbukumbu zote za zamani za maandiko kuanzia kitabu cha Isaya na vitabu vingine vyote mbalimbali kasoro kitabu cha Esther, kwa sababu kilionekana hakina neno Mungu ndani yake, kwa hiyo hakijaweza kupatikana kumbukumbu zake. Lakini vile vingine vyote vilivyopatikana vimehifadhiwa ndani ya jengo lile ambalo ni kubwa, ambalo tayari umeshaonyeshwa na utaendelea kuliona, ndio hilo linaloonekana hivi sasa. Kwa hiyo tangu wakati huo mpaka sasa wamehifadhi kumbukumbu hizi zote huku ndani, na ni jambo la ajabu sana, mpaka visu walivyotumia, mundu walizotumia watu wa zamani tangu wakati wa kina Isaya, na vitu mbalimbali kama vile viatu na shanga na mitungi, vitu mbalimbali ambavyo tumeweza kujionea wenyewe kwa macho. Sema tu ni kwa sababu ndani kule walikuwa wanakataza tusipige picha kwa sababu zozote zile wanazojua wao wenyewe, lakini kwa ujumla tumefurahia sana, umekuwa ni wakati wa baraka sana kuweza kufika mahali hapa. Mungu awabariki. Kama wananisikia, nafurahi kuwaona wote wote kabisa. Tumerudi kwa ushindi na nguvu na upako tele, na mmenigusa moyo wangu kila mmoja. Kwa nitapita kuwapa mkono wote.